Huyu bidada hapa anaitwa Doto, yeye ni mwanamke na kakake anaitwa Kulwa ambaye ni pacha yake kabisa. Kulwa yeye amesafiri, ameenda nchi za nje kwa safari za kimichezo na hataki wazazi wake wala walimu wajue kama yeye amesafiri. Hivyo kwa kuwa yeye amefanana na Doto, basi anamwomba Doto ajifanye kwamba yeye ni mwanaume na atimbe kiskuli. Lakini Doto anavyotimba kiskuli akichukua nafasi ya kaka yake, oya, anajikuta anadondoka kwenye penzi zito na mbabe wa chuo. Oya, kinachotokea kitakushangaza kinoma ni. Basi stori yetu inaanza leo. Doto anaongea na Kulwa kwenye simu. Kulwa anamwambia kwamba Doto anatakiwa ajifanye kuwa ni mwanaume na atimbe kiskuli akichukua nafasi yake. Doto anakubali, huku Kulwa akimwahidi kwamba kama dili lake litakamilika atamkutanisha Doto na mwandishi wa vitabu mkubwa ambaye anaitwa Wujin, ambaye Doto anamkubali kinoma ni. Basi Doto baadaye anafurahi kinoma na anakubaliana na dili. Siku ya kwanza Doto anatimba kiskuli, anaangalia hapo viti vyote vimejaa, nafasi ambayo iko wazi kwenye kiti kimoja tu ambacho cha mbabe wa darasa. Basi Doto anaenda moja kwa moja anamwamsha, oya, amka bana. Watu wote wanashangaa, huyu ana ujasiri gani? Mbona anamwamsha mbabe? Anamwambia amka bana, amka, lakini mshikaji haelewi. Basi akaona haina noma. Doto akageuka akatoka kwa nje akapita dirishani akaluka hapo, ile analuka, oya, begi likamchapa mbabe wa darasa kwenye kichwa. Mbabe wa darasa akanyanyuka, oya, vipi? Mshikaji anasema oya mwanangu, ni ajali tu. Oya, watu wakawa wanaangalia hapo, anajua kinachofuata hapa ni ugomvi. Watu wanatoa kamera zao wanaanza kurekodi, anajua mshikaji anachapika sasa hivi. Lakini kwa bahati nzuri mbabe wa darasa anapokea simu hapa. Basi hiyo ndio ikawa ponapona ya Doto leo. Mshikaji akawa anatoka zake nje anaongea na simu. Muda huo lecture anaingia. Lecture akawa anamuita, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Lakini mshikaji haelewi, anatoka zake nje. Lecture inabidi ageuke achane naye. Basi bidada akabidi aulize Doto, vipi? Mbona kama lecture anamuogopa? Bidada mwingine hapo pembeni akawa anamwambia, huyu babake ndo director wa chuo, ndio maana anamuogopa. Bidada akajua, kumbe anatumia cheo cha babake, ndio maana anawanyanyapaa watu wengine. Tuachane na huko. Kuna mdada anaitwa Shia. Shia anampenda sana mbabe wa darasa. Leo anaongea na rafiki yake amrekodi hapa. Muda huo yeye anaenda kujibebisha mbele ya mbabe wa darasa. Hivyo anaenda kwa mbabe wa darasa anataka ajidondoshe, lakini mbabe wa darasa anamkwepa hapa. Ili anaenda moja kwa moja anataka anguke chini, mara kuna mkono unamdaka. Ni nani? Ni Jian Chen ambaye ni Doto anajifanya kama ni mwanaume. Anamdaka, anamvuta, anamshika kwa kiuno, anamlaza hapa. Oya, wanaangaliana kwa dakika kadhaa hapa. Doto anamuuliza, vipi, umeumia? Bidada basi anajing'atang'ata tu, oh, hapa, niko sawa. Oya, ni noma sana hapa. Mpiga picha naye, jamani, huyu kaka ni handsome. Watu wote hapa wanamwangalia Jian Chen wakiamini kwamba huyu ni mwanaume. Wanasema jamani, huyu kaka ni handsome. Mwangalie huyu kaka ni handsome. Huyu kaka handsome. Jamani, tunaomba namba zako. Basi wanamkimbiza. Tunaomba namba zako, tunaomba namba zako. Jian Chen inabidi akimbie hapa. Baadaye anamvutia waya Kulwa. Oya Kulwa, naomba urudi hapo shuleni kwako. Mimi maisha yananishinda hapa. Yaani ananisumbua muda wote. Rudi, rudi tafadhali Kulwa, rudi. Rudi. Basi anamdai Kulwa arudi. Kulwa anamwambia tafadhali na kuomba Doto, naomba vumilia kidogo. Wazazi wangu wakijua hili wataniua, wataniua Doto. Vumilia kidogo. Muda huu anaongea na Kulwa, mara ghafla anasikia mikelele hapo nje. Jian Chen, naomba tufungulie utupe namba zako. Jian Chen, kuna wadada kama wote wamejipanga hapo nje mzee. Lakini dakika hizo hizo anakuja mbabe wa darasa anawaambia, oya, ondokeni hapa. Kwa kuwa anamuogopa basi wadada wakabidi wakimbia hapa. Mbabe wa darasa mwenyewe anamuonea wivu, inakuwaje huyu mshikaji anakuja leo leo tu alafu mademu anamkubali kama wote. Sasa Doto naye ili kukwepa kero za hao wanawake wanaomsumbua akaamua atoke kama mwanamke hapa. Ile anatoka, mbabe wa darasa anamuona, oya, anajingatangata tu hapa. Mimi. Basi bidada akawa anamcheka tu hapa. Oya, mdada ni mrembo kinoma, ni mbabe wa darasa mwenyewe ameshafia hapa. Basi bidada akawa anapita akampiga kikumbo mshikaji, akawa anaenda zake, lakini alivyokuwa anaondoka nywele zikawa zinazunguka. Eleni sikioni kwake nayo inadondoka hapo chini. Mshikaji anamwangalia tu bidada anapotelea kama hivyo. Basi ikabidi aokote eleni ya bidada, anaangalia afu anatabasamu. Oya, mbabe wa darasa ndo hivyo ameshazama kwenye penzi la bidada tayari.
Sasa unaambiwaje? Hamna mtu ambaye Doto anamkubali kama mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Enderman. Na leo Enderman alikuwa na tamasha hapa. Baadaye tamasha likawa limeahirishwa. Basi Doto akawa anajilaumu. Anasema nilikuwa natamani nije nimuone mshikaji. Lakini ndo sijawahi muona, nilikuwa nataka leo nimuone. Lakini huwezi amini alikuwa anapishana na huyu Enderman hapa. Ile anapishana naye, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu akawa analeta hapa, Enderman, subiri. Basi Doto ndo akawa anashtuka. Oh, kumbe Enderman ndo anapishana naye hapa. Ile anageuka anamfukuzia mshikaji akiamini kwamba ndo yuko hapo nyuma, anamuita Enderman, Enderman, anamuita, lakini mshikaji hata ageuke, huyo anaingia zake kwenye gari anaondoka. Doto naye baada ya kumuona mchizi ameshaingia kwenye gari, basi akawa ametoka moja kwa moja, amedandia kibaskeli akaanza kuikimbiza ile gari. Oya, anaifukuza gari, anasema Enderman simama, simama. Basi cha ajabu ili gari likawa limeenda moja kwa moja mpaka chuo kile kile anachosoma likawa limeingia ndani. Basi Doto akawa ameenda moja kwa moja kwa mlinzi, anataka kuingia. Mlinzi anamzuia, anamwambia kama vipi, nionyeshe kitambulisho kama unasoma hapa. Doto akafikiria akaamua achomoke, akaenda akabadilisha nguo, akarudi kama mwanaume, akaonyesha kitambulisho, akaingia hadi ndani. Ile anaingia ndani amekosea chumba, ameingia chumba wanaume tu. Akamwambia oya, samahanini wanangu, nimekosea chumba. Ile anataka kutoka, wanamzuia. Akaja huyu chawa mbabe wa darasa akamwambia vipi, wewe unajikuta kwamba ni handsome, madada wote wanakupenda, hebu nionyeshe wewe ni handsome. Ile anataka kumshika, oya, Doto akamshika mkono akamkunja hivi. Baadaye mbabe wa darasa naye anamwambia wewe, hatujamalizana, siku zile ulinipiga na begi lako. Doto naye akajifanya na mikazo kinoma na akamwambia kwa hiyo mwanangu umemind, basi chukua begi hili hapa na unipige mimi tumalizane hapo hapo chapu. Oya, rafiki yake akamfuata akamwambia oya, kama ukimpiga huyu watu watasema kwamba unamuonea wivu kwa sababu ni handsome na anapendwa na mademu wote. Basi mshikaji akabidi akatae. Doto akaamua ajichenge, ila anataka kujichenga, washikaji wanamzuia. Wakamwambia unaondokaje, unafika hapo unaondoka kirahisi. Akasema basi vipi, unataka nini? Kama vipi basi tucheze hapo mchezo wa pool table, nikikufunga wewe utabidi uniache niondoke, lakini ukinifunga mimi nitabaki na kuwa mtumishi wako milele. Oya, baada ya kuongea hivyo, chawa mbaba wa darasa akaanza kumcheka Doto akimwambia kwamba mshikaji ameshashiriki mashindano ya kitaifa katika mchezo wa pool table na alicheza hadi fainali. Sasa wewe unataka ushindane naye utahisi utamshinda. Na hivyo hivyo mshikaji akasema mimi siwezi nikashiriki na wewe mtoto mdogo, lakini bidada akawa anasema kwamba unaniogopa nini? Unaogopa utapoteza ukicheza na mimi. Baada ya vitambo vya muda mrefu mshikaji akabidi akubaliane naye. Basi bidada akatupa begi pembeni akasema ngoja tucheze. Hao basi wakachukua stiki hapo wakaanza mchezo sasa. Mbabe wa darasa ndo akabidi aanzishe gemu, akawa ameinama hapa anauchungulia mchezo. Basi akaipiga kete hiyo hapo nyeupe, alafu akaja akaipiga nyingine ikaenda ikapiga nyekundu, hiyo nyekundu ikaenda paa, ikaja ikakaa hapa. Oya, ulikuwa kama mtego hivi. Hapo akaanza kujadili ndo nini, akasema angalia, huyu mbaba wa darasa ni mjanja, ameweka hivi, akasema pale itakuwa ni ngumu sana kwa mshikaji kuja kushinda pale na kusukuma kete ikaingia, kwa hiyo amemtega tu mshikaji. Oya, bidada ambaye ni Doto akafikiria akasema hawa ni machoko tu, kumbe wanijui. Akapangusa hiyo, akainama, akawa anaangalia hapa, akasukuma kete ya kwanza hiyo ikaenda ikaipiga kete nyekundu hiyo paka pa ndani. Watu wakashangaa, oya, huyu jamaa mbona kama professional sana, kama anaweza sana, imekuwaje? Sio hivyo tu, akawa anapiga kila kete imo, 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 kila kete imo. Oya, noma sana se, kila kete anayopiga ndani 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 ndani, hatari sana se. Akamalizia kete ya mwisho ndani. Watu wote wakashangaa, akamrudishia hiyo, akamwambia tayari nimeshashinda, naweza nikaondoka sasa. Ile anataka kuondoka, akamzuia, akasema samahani, unaweza ukajiunga kwenye timu yangu moja tukashiriki mashindano ya kimataifa kwa pamoja. Watu wakaanza kunong'ona, wakasema inakuwaje? Kwa sababu mchizi ameshawakatalia watu kibao tu alikuja kumuomba ajiunge kwenye timu yake. Bidada naye akawa anafikiria. Basi Doto akawa anajisemea tu hapa, ningekuwa mwanaume ningejiunga kwenye timu yake. Kisha akanyanyua mdomo akamwambia, oya mwanangu, siwezi nikajiunga kwenye timu ya mtu ambaye ni kibonde, nimesha kufunga wewe. Kisha akaondoka zake. Washikaji wakamind, wakamwambia vipi, unamruhusu vipi aondoke? Akasema waache tu aondoke, sina namna. Shia baada ya kuona hivyo akawa amemind kinoma Janchen, akawa anajisemea huyu mwanaume lazima nitamuonyesha, haiwezekana namdharau mwanaume wangu mimi. Upande wa pili Janchen yuko chooni, anaangalia kuna vyoo vya kike, vyoo vya kiume, anajiuliza aingia wapi, anaingia vyoo vya kiume, anakutana na mzigo wa mavi, anakimbia. So unajua vyoo vya kiume vilivyokuwa vichafu, basi anaingia kwenye choo cha kike, anajifungia mlango. Muda huo kuna wanawake wanamuona hapo, kwa maana ya Shia na rafiki yake, wanamuita hapa, ameingia tu na wanamuita Janchen, hebu toka, unaingia choo cha kike, toka Basi wanagonga hapo, baadaye akawa anafikiria Jiang Cheng ndani, akasema ngoja hapa nitoke kama mwanamke. Basi huyo akafikiria, akawa anachomoka, anachomoka mdada fulani hivi mrembo kinoma yani. Basi hao wenyewe akawa anashangaa, anauliza vipi, unamwona mwanamke hapa au mwanaume? Basi rafiki yake naye anasema jamani, huyu mdada ni mrembo. Basi Shia kuona wivu akambamiza Doto ukutani, akamwambia wewe unafanya nini kwenye chuo hichi? Najua sio mwanafunzi wa hapa. Akawa amempush hivi akaondoka zake. Basi Doto akawa anaondoka zake akiwa angalia hata mbele. Oya, mbele akajikuta anagongana na huyu mwamba hapa. Nani? Ni mbabe wa darasa. Ili anaangaliana, mbabe wa darasa akamkumbuka yule mdada aliyopoteza eleni siku zile. Oya, bidada akawa anajiongelesha, sikupanga kukutana na huyu. Basi mshikaji baadaye akawa anajitambulisha hapa, akasema yeye ni mwanafunzi wa business administration, akampa mkono nini wafahamiane. Lakini bidada akamwambia hamna, sina haja ya kufahamiana na wewe kwa sababu mimi sio mwanafunzi wa hapa. Akawa anataka kuondoka, lakini baba wa darasa akamzuia, akamwambia hapana, tunaweza tukasaidiana, ni vizuri ukiwa na shida hapo chuo mimi naweza nikakusaidia, vizuri kufahamiana. Basi Doto akamwambia hamna, nashukuru. Akawa anataka kuondoka, anaangalia mbele, anakuta Shia amemtegea mguu ili aanguke, akasema hawa wanijui. Akaja akajidondosha, akajigonga kusudi, akadondoka hapo chini. Mbabe wa darasa kuona Doto ameanguka, oya, alishtuka kinoma, akakimbia. Vipi vipi, umeumia? Kisha akamchukua hapo, akamnyanyua chapu, akambeba mikononi mwake, huyo anaondoka naye. Oya, si ya kuona hivyo alimaindi kinoma yani. Anaigiza huyo, anaigiza. Doto anamng'onga tu hapa. Huyo anaondoka naye. Doto alimaindi kinoma yani. Anafika huko akawa anampaka dawa, aliumia kidogo mkononi. Anampaka dawa, anampaka dawa na nini, anamtendea wema. Oya, bidada akaanza kujiongelesha hapa, anamwambia nasikia mbabe wa darasa ni mtu fulani hivi katili katili. Sasa mbona unanitendea wema mimi? Kumbe ni mwema eh? Niambie kwa nini unanitendea wema mimi? Kwa nini unanitendea wema? Unanipenda eh? Oya, mshikaji kuona hivi akawa anamsogelea mdogo mdogo. Akawa anamwambia vipi? Mbona unajiongelesha? Mbona unabwatabwata sana? Mimi akamshika mkono kisha akamnyoshea eleni yake hiyo. Eleni yako hii hapa. Oya, bidada alishangaa kinoma yani. Alafu mshikaji kabla bidada anataka kuondoka akampa tiketi, akamwambia kwamba hii ni tiketi ya kwenda kuangalia movie. Nataka baadaye tutoke tukaangalia movie. Bidada akawa anakataa, anasema hapana, sisi kuangalia movie na wewe. Lakini kuona bidada anakataa, mshikaji ikabidi aanze kumlazimisha hivi. Akamshika mkono na akampa hiyo tiketi kwa nguvu yani. Kuona hivyo Doto akabidi tu aipokee hiyo tiketi. Hatimaye siku ya kuangalia movie ikafika, Doto akatimba mpaka maeneo akiwa amepigilia nguo za kiume. Yani hapa hayupo kama Jiang Cheng yani. Akatafuta siti akaja akakaa, akaanza kubonga, anaangalia movie kama kawaida. Ili anaangalia movie, muda fulani anakaa anahisi mbona kama nimemgusa mtu. Ili anaangalia pembeni, oya, anagongana macho na mbabe wa darasa. Mbabe wa darasa anashtuka kinoma yani. Inakuwaje ni wewe tena umefika hapa? Mbabe wa darasa akawa anamwambia Jiang Cheng kwamba hiyo tiketi yeye amempa mdada mmoja anaitwa Aishi ambaye yeye anasoma iko chuo kingine huko pembeni, imekuja nayo yeye. Jamaa akawa amefikiria, akasema anamwambia nini mshikaji? Akawa amgeukia akamwambia, oya, yule demu mimi ananikubali hivyo amenipa hiyo tiketi mimi ndio maana nimefika. Akasema amekupa? Aisha anatoka chuo kingine, anakuja amekupa wewe. Anasema hivi wewe kwani hujui kwamba mademu kibao ananizimikia mimi klasi? Waliona mimi ni handsome hivyo amenipa hiyo tiketi. Anasema hadi Aishi. Jiang Cheng bado akawa anaendelea kujipa maua hapa. Anasema ndio, si unaona tiketi yenyewe niko nayo mkononi hapa. Demu naye ananikubali mimi. Mimi handsome wewe. Oya, Doto baadaye anajifikiria hivi nimeongea nini? Upande wa pili pia mshikaji na anasema itakuwa ni kweli. Yule demu kweli ametoka chuo kingine amemfuata huyu mshikaji anampenda kweli. Ndio maana anakuja kuja chuo. Basi baadaye wakawa wamekaa hapa, wamekaa kaa hamna maongezi. Mshikaji anasema inakuwaje Aisi anampenda tena huyu mshikaji tena? Basi jamaa akawa anataka kuondoka, akamshika mkono, akamfuata, akamwambia hivi, vipi? Mbona kama unaogopa kuangalia movie na mimi? Unaniogopa eh? Unaogopa ukiangalia movie za kutisha eh? Akamwambia hapana, mimi siogopi kuangalia movie za kutisha. Nitakuonyesha hapa mwanangu. Nitakuonyesha. Hebu haya tupoe hapa tuangalie. Tuone nani ataogopa. Akaanza kuangalia movie. Movie inatisha, mshikaji anafunika sura. Yeye mwenyewe mbabe wa darasa, kumbe yeye ndo anaogopa movie za kutisha. Anaangalia kidogo anajikaza. Anashtuka tena.
Doto akagundua kwamba mchizi anajikaza lakini anaogopa movie za kutisha. Basi akawa anaendelea kuangalia. Oya, alishtuka tena akajikuta anadondokea begani kwa Doto, anamshika mkono anamkumbatia akitetemeka kinoma yani. Oya, Doto anamwangalia mshikaji anaona aibu tu hapa. Basi leo chuo Doto na Shiji kwa maana na mbabe wa darasa walikuwa wanafanya mashindano ya kulenga hapa na bastola. Mshikaji akaanza, akawa analenga kila anayelenga imo, zingine zinaenda pembeni. Zamu ya Doto, Doto kila anazolenga imo, kila anayolenga imo, kila anayolenga imo. Wadada ni kumsifia tu hapa. Unajua nchini unaweza, unaweza. Hiyo ni kutabasamu tu hapa. Baada ya kumaliza, mshikaji ni kama alikuwa ameshtukia kitu, akawa amemwambia Doto, hebu subiri. Akamshika mkono, akamvuta sweta ile ambayo alikuwa amevaa, akalivuta kwa juu, akaona ile plasta ambayo alimbandika yeye. Doto aliogopa kinoma. Hey, mshikaji ashanishtukia huyu. Anajua kama mimi ni Aisha. Akamwambia wewe ni nani? Akasema ngoja, simu inaita, tutakuja kuongea na wewe. Doto alipofika huku akampigia Kulwa. Akawa anamwambia Kulwa kwamba mshikaji ameshamshtukia sasa hivi. Anajua kwamba yeye ni mwanamke. Sijui sasa afanye nini, ajitetee vipi kwake. Oya, Kulwa sijui alimwambia nini. Upande wa pili mshikaji naye anawaza kinoma hapa kwamba kumbe yule mshikaji ni mwanamke yule, alafu anajifanya ni mwanaume. Kwa nini? Anamwambia na rafiki yake kwamba yule jamaa ni mwanamke anajifanya mwanaume. Muda huo Doto anarudi hapa, anamwambia mwanangu Shijini, mwanangu Shijini. Basi mshikaji akabidi awapishe hapa, akamwambia naona umeshaijua siri yangu mwanangu. Mshikaji naye akamwambia sasa kwa nini wewe unajifanya hivyo? Kwa nini unajifanya kama ni mwanaume wakati wewe ni mwanamke? Kwa nini unafanya hivi? Basi mshikaji akawa amesogea akamwambia wewe umenielewa vibaya. Akakaa hapo, kumbe muda ule anaongea na Kulwa. Kulwa alimwambiaga kwamba amng'ang'anize mshikaji na kumwaminisha kwamba yeye ni mwanaume, lakini amekuwa akivaa nguo za kike ili tu kumsaidia dada yake. Basi akamgeukia mshikaji hapa na akaanza kumuelekeza, akamwambia kwamba Aisi mimi ni kaka yake, yani ni kakake na Aisi mimi. Mshikaji akashangaa sana, wewe ni kakake na Aisi tena? Na kwa nini unajifanya kwamba wewe ni Aisi? Mshikaji akaanza kujieleza hapa, akasema mimi najifanya kama ni Aisi kwa sababu Aisi yeye hataki kuhudhuria vipindi. Sasa mimi naogopa huenda chuo atamfukuza, na kama atamfukuza chuo mimi nitajisikia vibaya sana. Hivyo nimekuwa nikivaa nguo za kike na kwenda shuleni kwake muda mwingine, kwa sababu mimi nimefanana naye sana. Naendaga shuleni kwake nikijifanya kwamba mimi ndio Aisi ili nihudhurie vipindi ili asije kumfukuza. Kwa hiyo nakuwa kama namsaidia tu ili asifukuzwe shule. Basi mshikaji akasema sasa nawezaje kukuamini kama huenda ukawa unanidanganya? Lakini akamwambia ngoja nimpigie video call. Akampigia video call yule kakake Sikulu anafanana na Aisi, akampigia video call akamwambia angalie. Ile anaangalia anasema Aisi. Lakini Kulwa akawa kama anamshangaa, anasema mimi ndio sikujui, wewe ni nani? Mbona mimi sikujui? Akasema kwa wewe unijui kabisa mimi, wewe unijui kabisa. Akasema sikujui, hebu mpe simu kakaangu, mimi sikujui. Basi Doto akawa amechukua simu hapa, huyo anataka aondoke zake, lakini kabla hajaondoka mshikaji akamsimamisha akamwambia hebu subiri kwanza. Akasema nini? Akasema naomba tushiriki katika yale mashindano ya kimataifa ya pool table kwa pamoja, ujiunge kwenye timu yangu. Basi kabla hawajaenda kwenye mashindano wakawa wamefikia kwenye hoteli moja kwa ajili ya maandalizi na mazoezi. Leo Doto anaingia kwenye hichi chumba, ili anafungua tu anamkuta mshikaji anavaa. Akasema samahani, nimekosea chumba. Akawa anatoka nje. Ili anatoka nje anasema lakini mshikaji ana mwili mzuri yule. Ana mwili mzuri, anajiongelesha. Lakini mshikaji baadaye akatoka akamwambia hujakosea chumba. Tutakuwa tunakaa chumba kimoja wote ili tupate chemistry nzuri na kuzoeana. Oya, Doto alishtuka kinoma. Kukaa pamoja tena. Basi leo ni siku ya mazoezi. Ili anafanya mazoezi hapo alikuwa ananyanyuka na kupanda, ananyanyuka na kupanda. Ili amenyanyuka amejikuta amempiga kiss. Mshikaji akashangaa. Mbona huyu bidada, mbona huyu mwanaume ana lips kama za kike huyu? Baadaye Doto amekaa peke yake anaanza kukumbuka na tabasamu. Ni kama Doto ameanza kumpenda hivi mshikaji. Siku nyingine Doto akawa ametoka huku amejitupa kitandani kwa mshikaji. Amejifunika amelala hapa. Mshikaji anamfunua. Anamwambia wewe mbona umelala kitandani kwangu? Basi toka hapo ukalale kwako. Akamwambia hapana mwanangu, sijavaa nguo niko uchi hapa. Akamwambia sasa kuna shida gani? Sisi wote ni wanaume hapa. So toa nguo. Hapana hapana, sijavaa nguo niko uchi. Naomba niache, naomba niache, naomba niache. Alikuwa anaogopa kinoma. Mshikaji akashangaa. Huyu si ni mwanaume mwenzangu huyu. Baadaye mshikaji anakuja kulala hapa kitandani kwake, anaona harufu ya kike. Anasema huyu mshikaji anajipulizia perfume za kike, ana shida gani huyu jamaa? Akawa anamwangalia. Hatari.
Leo Shijini anaumwa, anatetemeka kinoma. Doto akaenda akachukua shuka akamfunika, alafu akachukua kipimo akawa anampima. Oya, ili anaangalia joto, joto ni kubwa kinoma, akashtuka. Oh, oya, oya mwanangu unaumwa sana wewe, unaumwa. Akawa anamvuta ili aende naye hospitali, lakini mshikaji akawa anakataa, niache, niache, twende hospitali, niache, niache. Akawa amemwacha hapa. Baadaye mshikaji kwa alivyolala alikuwa anaota kwenye ndoto yuko na mshikaji wake anacheza pool table. Huyu mshikaji wake anaitwa Queen Lang, alikuwa ni mwanae sana huyu. Lakini baadaye kwenye ndoto pia anaona mshikaji wake anazama kwamba kwenye bahari hivi, alafu akawa anamfukuzia Queen Lang usiende, simama Queen Lang usiende, usiende Queen Lang. Lakini mshikaji alikuwa anaenda alafu akawa anazama. Basi mshikaji baadaye akawa amekurupuka kutoka kwenye ndoto ile, anakurupuka anamuona jamaa bado amelala hapa, anamwangalia uangalifu. Akawa anasema jamaa kumbe alikuwa amelala hapa anaangalia usiku mzima. Ah, sasa huyu jamaa anakea sana huyu. Baadaye mshikaji anashtuka, anamwambia umeamka sasa. Akamshika akamvuta, akawa anampima pima joto hivi, yani mapigo yake kama ya kike hivi, anampima pima joto, anamwangalia, afu akawa anaangaliana usoni, ile wanaangaliana, oya, wakaangaliana kwa muda, ni kama wanataka kukisi hivi, wanaangaliana. Baadaye Doto akajishtukia, hapana, hapana. Basi siku ya leo Doto amepewa zake hapa, anakuja mhudumu anamletea kahawa, anasema hii kahawa tumeizindua leo, naomba uonje. Basi mshikaji akachukua akaigida hapo mdomoni moja kwa moja, ile ameonja tu anaona kama kuna ladha tofauti, ikabidi aulize hivi humu mmechanganya nini? Akamwambia humu tumechanganya na waini na vitu vingine. Anasema waini? Ndio tumechanganya waini. Oya, Doto akitumia waini huwa analewa kinoma yani. Basi night anarudi magetoni, wakati huo mshikaji yuko zake hapa amelewa kinoma yani. Basi anafungua mlango anapita zake mpaka ndani akiwa amelewa kinoma yani. Alafu anakuja anajitupia hapo kitandani. Basi mshikaji akabidi afunge laptop yake aende akamnyanyua hapa, alafu akamtupia hapo kitandani. Basi Doto akawa amelala hapo. Muda huo mshikaji anakaa anamwangalia Doto, anasema huyu ni mwanaume lakini maumbile yake na anavyoonekana ni kama mwanamke, sijui ana tatizo gani leo amelewa kiasi hiki. Muda huo Doto akiwa amelewa haelewi. Basi akaweka mikono yake akamvuta mshikaji hapo karibu, kisha akawa anamwangalia mshikaji akamwambia vipi, wewe unataka kunifanya nini? Basi Doto akawa anatabasamu na akamwambia ukiwa karibu yangu unaonekana mtu fulani handsome sana, huko anamchapa na tabasamu. Mshikaji akasema huyu jamaa vipi, anataka anifanye nini? Akamvuta akamchapa bonge la kisi. Oya, mshikaji akavuta nguvu akajirudisha nyuma kwa nguvu, yani ni kama alikuwa hataki hichi kitendo ambacho kinaendelea hapa. Akamwambia wewe, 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 wewe umenifanya nini? Una tabia gani? Mdogo Doto anacheka cheka tu pale kitandani. Sasa kafila unafanya, anasema wewe ni handsome, ni handsome sana. Doto anajiongelesha maneno ya ajabu. Akamwambia hivi una tabia gani? Unawafanyia hivyo wanaume? Akasema sio wanaume wote. Mimi nawafanyia wanaume ambao mimi nawapenda, yani wanaume mahandsome kama wewe, sio wanaume wote, nawapenda wanaume mahandsome. Oya, mshikaji akabaki hoi, akasema huyu mshikaji anibasha nini? Mbona ana tabia za ajabu hivi? Siku zile alinikisi kule na leo hapa amening'ang'aniza anataka anikisi. Hivi huyu jamaa ana tabia gani huyu? Basi mshikaji akaamua kulala zake. Baadaye Doto anatoka kukojoa usiku, basi ana mawenge mawenge yake anajitupa kitandani kwa mshikaji. Na sio kujitupa tu, anajilaza hapo, alafu anamkumbatia jamaa, anageukia hivi, anamshika anamkumbatia. Basi wakawa wamelala hivi mpaka panakucha. Ile panakucha, mshikaji ndio alikuwa mtu wa kwanza anaamka hapa. Ile anafungua macho anahisi kama kuna mtu amemshika. Akawa anajiongelesha se, yani hii bora iwe ndoto hii. Bora iwe ndoto, isiwe kweli. Lakini ni ukweli, mshikaji amemkumbatia hapa. Ila anageuka kumwangalia na Doto naye anafungua macho. Wanaangaliana. Apiga kelele. Akampiga teke mshikaji mpaka chini. Akamwambia wewe unanifanyia tabia gani? Umenifanya michezo gani mwanangu? Michezo gani unaleta mwanangu? Akamwambia wewe, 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 hebu angalia. Uone umelala kitandani kwangu wewe. Doto akajishtukia. Nipo kitandani kwa mshikaji, nimeshatimba hapa. Oya. Doto ni ana mambo ya kijinga sana. Mshikaji akapatwa na hasira, anasema unataka kunifanya nini kwanza? Anasema kukufanya nini mwanangu? Hebu potezea tu, bahati mbaya mwanangu. Akaondoka zake. Oya, mshikaji anahisi huyu mshikaji atakuwa basha, anataka mchezee michezo ya ajabu. Baadaye Doto akiwa peke yake anakaa anakumbuka lile tukio, anatabasamu. Anatabasamu tu, baadaye anajipiga kibao, we we we, acha kutabasamu, unaanza kumpenda huyu mshikaji, acha kumpenda, acha kumpenda. Basi baadaye Shijini akabidi aende aje kwa kocha amwambie kwamba hataki tena kuishi na Doto, yani kwa maana ya Jian Chen, kwa sababu mshikaji ana mambo ya ajabu, kama vipi kila mtu awe na chumba chake. Muda huo Jian Chen pia akawa amefika hapo kwa maana ya Doto, akamuuliza vipi, hautaki kukaa na mimi? Mshikaji akamwambia ndio, kwa sababu muda wote unalewa. Akamwambia kwa hiyo nitaki mimi kwa sababu huwa analewa, si ndio? Kwa hiyo unanikataa au sio?
Unanikataa mwanangu, kisa nalewa tu. Akamwambia ndio, sikutaki, ukilewa unafanya mambo ya ajabu. Kama vipi hutaki kushiriki haya mashindano sema. Kama vipi niambie, mimi nitakubadilisha tu hapa, natafuta mtu mwingine achukue nafasi yako. Sio unaletea mambo ya kijinga kijinga tu hapa. Basi Doto kusikia hivyo akamwambia, unataka kubadilisha mtu? Sawa, usiwe na shida. Mimi najitoa kwenye mashindano na sitoshiriki kwenye mashindano yako. Utajua mwenyewe. Akaondoka zake. Oya, mshikaji akaanza kujilaumu kwa maneno yake hapa. Basi baadaye Doto alikuwa zake magetoni hapa anapangilia mizigo yake kujiandaa na safari. Mara ghafla mlango unagongwa. Anaenda anafungua hivi, oya, anayekuja hapa ni Shia. Shia anamwambia Aishi, unafanya nini chumbani kwa Shijini hapo? Unafanya nini? Jiangalie kwani. Unafanya nini chumbani kwake? Yaani ngoja kwanza, akaanza kumbananisha. Anataka kuingia, anamzuia. Wewe unaingia unaenda wapi? Anamwambia nataka niingie huko. Nini unataka kufanya nini? Mara ghafla muda huo mshikaji anakuja, anamzuia Shia. Oya, Shia akawa anamwambia Shijin kwamba ni bora umefika kwa wakati. Huyu Aishi anafanya nini hapo chumbani kwako? Kuona hivi, oya, na Nili alikuwa anaogopa sana hapa Doto, akihisi kwamba siri yake ya kujifanya mwanamke na mwanaume itafichuka hapa. Basi lakini mshikaji akawa amemtunzia siri yake. Kama shukrani za kumtunzia siri yake, Doto akaamua kuahirisha kuondoka. Akafika kwa kocha akamwomba msamaha na akasema sasa hivi atakuwa anahudhuria mazoezi kwa ajili ya hicho kitu. Kocha akamwambia Jian Chen kwamba kusema kweli huyu mshikaji toka kifo cha rafiki yake Kunlang hakuwahi kumwamini mtu yeyote na kumweka kwenye timu yake, lakini amekuamini wewe. Basi bidada akabidi amuulize huyu Kunlang ni nani? Akamwambia huyu Kunlang alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana huyu Shijin, na walikuwa marafiki na walikuwa na timu moja ya pool table. Yaani walikuwa wanapendana kinoma yani. Na siku moja Shijin alimpa rafiki yake zawadi ya cheni, ndio zawadi ya mwisho kumpatia rafiki yake, na walifanikiwa kuingia hadi kwenye mashindano ya kitaifa kwenye mchezo wa pool table. Wakiwa kwenye mchezo huo, siku hiyo ilikuwa ni zamu sasa ya mshikaji kucheza. Ili anataka kucheza, rafiki yake alipata mshtuko wa moyo na kuanguka hapo hapo ndani. Basi ikabidi waache mchezo, amkimbie mshikaji wake na kumkimbiza hospitali. Lakini akiwa njiani, yule mshikaji ambaye ni Quinlang aliangusha cheni yake hapo hapo na alifariki hapo hapo. Oya, kitu ambacho mshikaji alikiahidi toka hapo ni kwamba mashindano yanayofuata ni lazima ashinde kwa ajili ya kumfurahisha rafiki yake. Basi kocha ikabidi amwambie Jian Chen kwamba yeye ndio tumaini pekee la mshikaji ambaye analitegemea na kumwokoa na kumfanya achukue kikombe. Basi baadaye mshikaji akawa ametimba mpaka hapa, akamkuta kocha yuko na Jian Chen wanapiga stori hapa. Baadaye mshikaji akasimama na akamwambia Jian Chen, oya mwanangu, si ulisema unataka uondoke na uache kabisa mashindano, mbona uko hapo kwenye uwanja wa mashindano, kwenye uwanja wa mazoezi? Lakini mshikaji naye akasema kwamba vipi, na wewe mbona ulisema unatafuta partner mpya kushiriki naye, mbona hadi sasa hivi hujampata? Basi mshikaji akabidi avunge zake tu hapa. Basi siku ya mashindano ikafika, Shijina anamtumia message hapa, anamwambia wao wanatangulia uwanjani, yeye atafika saa ngapi? Basi akawa amerekodi voice note hapa, akamwambia mimi nafika, nyie tangulieni. Muda huo mlango unagongwa, hivyo anaenda kufungua tu, oya, linatokea hili liuni hapa. Hili liuni limetumwa na Shia lije limkomesha huyo. Likaingia ndani, anataka apige kelele, likamziba mdomo, likambanisha hapo ukutani. Oya, upande wa pili uwanjani pia mashindano yanataka aanze, lakini Jian Chen hajatokea, akawa anampigia simu haipokelewi, kumbe muuni bado amembananisha hapa. Upande wa pili mshikaji akawa anataka kumfuata kocha, anamzuia, anamwambia muda umebaki mchache, usiondoke. Muda huo simu inaita, ili anaweka tu simu sikioni, anasikia sauti ya Jian Chen. Jian Chen, njoo nisaidie, njoo nisaidie, nimetoka huko na muuni. Muda huo Jian Chen kumbe amempiga muuni hapo kunako, muuni analala chini, ili anataka kuondoka, muuni anamshika tena, anamvuta, anamtupia hapo kitandani. Mshikaji halo halo, hapati mawasiliano. Muuni huko amemkaba kinoma, anamwambia kufa kufa kufa. Ili Shijina anaingia hapo ndani, anamkuta muuni kamkaba, ili akamshika, akamvuta, akampiga bonge la ngumi la koo. Pa! Mshikaji kule akamvuta bidada, muuni akachomoa kisu, anataka kuja kumchoma mshikaji, akakinga mkono wake, akamparua hapa. Oya, muuni kuona damu akakasirika, akaja akampiga bonge la teke la kifua mshikaji kule, kisha akamvuta bidada. Bidada anasema umeumia, umeumia, anasema hapana, tuondoke hapa tuwahi mashindano. Akamchomoa au kwenye mashindano. Huku nako refa anamwambia kocha kwamba watu wako mpaka sasa hivi hawajafika, hivi matokeo na wapo watu wengine. Akapita hapo mbele ili atangaze matokeo, mshindi wa leo ni, lakini anataka tuseme tu washikaji wanafika. Wakasema tumefika hapa, basi ikabidi moja kwa moja waingie kwenye mchezo. Shijini akachukua hiyo stika akaifutafuta kama hivi, kisha akainama hapa aanzishe mchezo. Akainama kisha akaipiga hii kete nyeupe hapo, akaibatua ikaenda ikapiga hiyo nyekundu, hizo zikatawanyika. Kisha akarudi kukaa.
Basi Jian Chen akamwambia kwamba kwa kuwa umeumia, hii michezo iliyobaki yote niachie mimi. Akachukua na yeye stick anaifutafuta. Wapinzani wanaanza kumdharau, hivi huyu amemwokota wapi kijana mzembe mzembe? Lakini akawa hajali, akainama hapa akaipiga kete nyeupe hiyo, ikaenda ikaipiga nyekundu prr, ndani imo. Kisha akainama tena, ubao ukawa unasoma moja pale. Akainama hapo akawa anasoma mchezo. Akaichapa hiyo ndani ndani, matokeo ni 8. Akaichapa ndani ndani ndani, kila anaichapa imo, kila anaichapa imo, kila anaichapa imo, kila anaichapa imo, oya oya oya, imo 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 imo. Mpaka matokeo baadaye akawa anasoma 120 hapa. Baadaye akatulia, akaendelea kuzichapa, anazichapa, anazichapa, zimo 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 zimo. Baadaye akavutia nguvu hapa, akaichapa kete ya mwisho hiyo ndani. Oya, ni furaha tu, ameshashinda kama hivyo, very simple. Yani 147 kwa 0. Yani ni mikelele tu hapa. Oya! Kwa upande wa juu, Shia anapokea simu kutoka kwa yule aliyempa kazi. Anamwambia kwamba bosi, nimeshindwa kwa sababu alikuja kusaidiwa aishi na yule mbabe wa chuo. Alikuja kusaidiwa na mbabe wa chuo. Bidada akaanza kuhisi kwamba labda yule mshikaji Jian Chen ni mwanamke lakini anajifanya mwanaume. Sasa baada ya ushindi wakakabidhiwa kombe hapa, wakakaa kwa pamoja, wakatwangwa picha na nini kama hivyo. Siku ya pili chuo umaarufu ushawafikia hao wote. Jamani, hao makaka wote ni mahandsome, mahandsome sana. Upande wa pili wadada wanaonekana wakisoma hapa, akisema gazeti linasema kwamba eti baada ya kuwa kushinda walikuwa wanaangaliana kama wapenzi. Mshikaji akafika akawanyang'anya hapa, akamwambia hebu acheni upumbavu na sitaki kuona tena hizo habari zenu mna discuss discuss. Hebu nendeni mkafanye kazi zenu, acheni umbea hapa. Baadaye mshikaji akashika ile karatasi akawa anaangalia kilichoandikwa. Oya, akiwa anaangalia hisia zake zikaenda mbali, akajisi yuko kama na Doto wako sehemu, wako wawili hivi, alafu watu wamewazunguka pale kwenye uwanja wa pool table pale, wamewazunguka, anawaambia kisi kisi kisi, wakawa wanataka kukisi hivi. Oya, ili wanataka kukisi, wanasogeleana, mshikaji akashtuka, oh, hapana hapana hapana. Leo Doto amemvutia waya Kulwa, anamwambia Kulwa kwamba anataka amwambie ukweli huyu mshikaji kwa sababu amekuwa akimsaidia mara nyingi, anataka amwambie kwamba yeye ni mwanamke. Kulwa akawa anamwambia hivi, umeshaanza kumpenda? Akawa anakataa, hapana, siwezi nikampenda, siwezi nikampenda. Basi baadaye akamkatika kake simu, akamvutia waya mshikaji, akamwambia mshikaji kwamba naomba tukutane kesho kule baharini. Hatimaye siku iliyofuata akakutana bichi. Mshikaji akamwambia niambie basi. Akamwambia vipi kama nikikwambia kwamba mimi hata sio Jian Chen na nimeshiriki kwenye mashindano na nimekuwa na wewe lakini sio Jian Chen na mimi sio Jian Chen, itakuwaje? Akamwambia mashindano haya kama sio hivyo basi kila kitu kitafutwa na ushindi wetu utaonekana ni haramu na kombe litachukuliwa tena. Basi Jian Chen akaamua kuahirisha kumwambia mshikaji, akamwambia basi niambie. Akamwambia basi nitakwambiaga siku nyingine. Jian Chen anaogopa kumwambia huyu ukweli kwa sababu anaogopa kupoteza kombe. Leo pia wakawa wametoka zao out. Jian Chen anajifikiria, asa nikimwambia huyu mshikaji kwa hiyo atapoteza kombe lake, lakini natamani kumwambia. Basi mshikaji baadaye ageukia, mara fataki zinapasuliwa hapo juu. Ile ni kufurahi tu mshikaji, ona, ona kule, ona, ona jamani mafataki, ona, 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 anashangilia. Mshikaji akamwambia nakupenda. Akamwambia unasema nini? Akajifanya kama hajasikia. Akasema sijasema chochote. Akamwambia sijasema chochote. Mshikaji alimwambia anampenda afu akapotezea. Baadaye amekakaa, basi Jian Chen akabidi amwage mshikaji na ajikatae. Basi Doto alivyorudi magetoni akamvutia waya ya Kulwa, akamwambia kwamba mshikaji amemwambia kwamba anampenda lakini yeye alijifanya kama hajamsikia. Kulwa akamwambia vipi, ulimjibu vipi? Kwani wewe umpendi yule? Akasema ndio, hata kama anampenda lakini yeye anakupenda wewe kama mwanaume wenzake, anipende mimi kama mwanamke, lakini nitamani sana kumwambia. Basi baadaye pia kiskuli leo Doto ametimba kiskuli. Anafika hapa anaangalia nafasi ambayo ipo pale pale kwa mshikaji, akaenda akakaa naye. Leo mshikaji hajabeba kitabu, hivyo akavuta kitabu cha Doto akamwambia tusome wote. Doto akawa anakataa, lakini baadaye akatumia nguvu. Akawa amekaa hapo akawa anasoma. Muda anasoma, Doto anamwangalia kwa jicho la kimahaba. Baadaye anagongana macho hapa, Doto akajifanya anashtuka. Leo Shiji anapokea taarifa kwamba mkuu wa chuo ameandaa sherehe ya kuwapongeza wao kwa kushinda kikombe cha pool table. Basi akaamua kumpigia Jian Chen. Jian Chen upande wa pili anaona simu inaita lakini anashindwa kupokea kwa sababu tumbo linamuuma kinoma yani. Lakini baadaye akaamua aipokee.
Ila anaweka simu sikioni akamwambia, oya mwanangu vipi kwani? Akamwambia mwanangu, leo mkuu wa chuo ameandaa sherehe ya kutupongeza sisi, kwa hiyo kama vipi tokea. Akamwambia oya mwanangu, mimi siwezi nikatokea huko leo, kama vipi nyinyi mkachukua alafu tutajuaga huko baadaye inakuwaje. Akamwambia Jenchen, mbona siku hizi unanikwepa sana mwanangu, yaani hutaki kukutana na mimi kabisa, sijui nini. Akamwambia ndio mwanangu. Kwa nini? Kwa nini unanikwepa? Au kwa sababu siku zile kwamba nilikwambia na kupenda wewe ndio kosa nini? Akamwambia ndio mwanangu. Sasa wewe unaniambiaje mimi unanipenda mwanangu? Unaniambiaje unanipenda mimi mwanaume mwenzio? Wewe unanipendaje mimi mwanaume mwenzio? Akamwambia kwani ajabu ni nini mwanangu? Mtu kumwambia nakupenda mwanaume mwenzako, anamwambia bwana mwanangu, mimi hizo pigo usizikubali wala nini, na kama ukiendelea na kukatia simu. Kisha akakata simu, mshikaji akakaa kinyonge hapa. Chuo sasa sherehe zimeshaanza, lakini Jianchen haonekani wala nini. Huyu mshikaji akaamua kumvutia waya, akamwambia oya, mbona utokee? Akasema nimesha mchana mshikaji, nimemwambia kwamba mimi sitokee wala nini. Akamwambia oya, fanya utokee huko, kwa sababu mshikaji amesema kwamba usipotokea ataweka siri yako na kuambia watu kwamba wewe unajifanyaga mwanaume na mwanamke, hivyo fanya uje tu hapa. Baadaye mkuu wa chuo anatangaza pale mbele, anasema namkaribisha hapo mbele mwanafunzi ambaye amewakilisha vyema shule na amekuwa mshindi katika mashindano ya pool table. Basi mshikaji akasimama, huyo anataka aende mbele. Upande wa pili Doto anakimbia kinoma na wahi chuo. Oya, kumbe ukweli ni kwamba Doto leo yupo kwenye siku zake, ndio maana hakutaka kwenda chuo akiogopa kwamba wanafunzi watamjua kwamba yeye ni mwanamke. Hivyo mshikaji anapita mbele na anaanza kuhutubia hapa. Doto anavyofika hapa wanamzuia, hakuna kupita. Basi akawa amelazimisha anaingia. Mshikaji anataka ataje siri hivi. Doto akawa ameingia moja kwa moja akasema, "Hey, unafanya nini?" Akakimbia akafika mpaka hapo mbele. Akamwambia, "Sijini, mimi. Akakata moto akazimia. Alitaka mwambie kwamba yeye ni mwanamke, lakini akakata moto hapo hapo. Mshikaji akafika akamnyanyua, akamkimbiza mpaka hospitali. Baadaye Shijin baada ya kumleta hospitali akawa amekuja kwa daktari kufuata majibu. Daktari akamwambia ni swala la kawaida kwa sababu kwa wanawake hiyo inajitokeza sana hasa akiwa kwenye siku zao. Oya, mshikaji alishtuka sana. Anamwambia ndio, akiwa kwenye siku zao ni hatari. Anamwambia wewe dokta, una uhakika kwamba huyu ni mwanamke? Umekosea, yule ni mwanaume, anakuwaje kwenye siku zake? Akamwambia wewe, hivi una uhakika kwamba na jinsia ya mgonjwa wako? Yule ni mwanamke, tumemfanyia vipimo na tunajua kwamba yeye ni mwanamke. Wewe unasemaje hivyo? Mshikaji alizubaa kinoma yani. Alikuwa haelewi. Basi baadaye bidada anashtuka hivi, anamkuta mshikaji yuko hapo mbele yake. Akamwambia wewe umeshaamka sasa? Akamwambia kwani wewe ni nani? Yaani Doto anajifanya kama amepoteza kumbukumbu. Akamwambia unijui mimi? Anasema ndio sikujui. Basi baadaye akaenda kwa daktari, akamwambia ni kawaida, amegongesha kichwa ndio maana amepoteza kumbukumbu. Oya, mshikaji baadaye akawa haelewi, akamwambia atapona lini? Akamwambia sisi hatujui, ila wewe cha kufanya chukua tu uangalifu wa mgonjwa wako. Kumbe ilikuwaje? Huyu Doto muda ule anaongea na daktari, mshikaji alimchungulia akagundua. Hivyo akaja akajitupa hapa kitandani na akawa amefikiria njia gani afanye, akagundua kwamba hapa ajifanya amepoteza kumbukumbu.
Basi Shijin
Anamwangalia tu bidada hapa. Baka bidada anasema mbona unaniangalia kama hivyo? Shida nini? Akamwambia ehe, wewe ulisema umejifanya umepoteza kumbukumbu. Ah, basi mimi hapa mimi ni mume wako wewe. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia sasa unajuaje kama haiwezekani wakati umepoteza kumbukumbu? Mimi ni mwanaume wako. Akamwambia aha, kumbe unasema mimi ni mwanaume, wewe ni mwanaume wangu eh? Basi ni kisi, ni kisi. Mshikaji akawa anapitisha hivi sura yake pembeni. Akamwambia unataka kunifanyia? Nasema kukisi ni swala la kawaida sana kwa mtu na mpenzi wake. Sasa mbona unaogopa? Mshikaji kusikia hivyo akamchapa bonge la bonge la kisi. Bidada akamsukuma akamwambia Shijini ni kichaa wewe. Afu hujui ni kisi yangu ya kwanza ujue. Akamwambia wewe, hebu niambie umejuaje jina langu kama wewe umepoteza kumbukumbu? Alafu kitu kingine kuhusu kisi, hiyo sio kisi yako ya kwanza. Wewe ushawahi ni kisi kabla. Bidada anajionea aibu tu hapa. Kisi. Akamwambia kabla ya yote hebu niambie wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Oya, bidada anajingatangata tu hapa, akamwambia unajua Mimi nilitaka nikwambie ukweli lakini akamwambia lakini nini sema? Akasema ile siku ukanipeleka kule baharini na nilivyotaka kukwambia ukaniambia kama nikisema hivyo utapoteza kombe. Hivyo mimi nikawa naogopa kwamba kama nikikwambia utapoteza kombe, nilikuwa sitaki wewe upoteze kombe ndo maana. Akasema aha, ndo maana siku zile ukaniuliza ndio. Akasema ndio, lakini samahani. Hivyo wakaombana msamaha wakamalizana. Leo mchizi amemletea bidada tiketi wakaangalia tamasha la uzinduzi wa kitabu wa yule mwandishi mkubwa anaitwa Enderman. Ili wako ndani, bidada anafurahi kinoma yani, anacheka cheka tu. Mtangazaji anasema naomba nimkaribishe Enderman. Mshikaji anataka kunyanyuka, bidada anamzuia, wewe unaenda wapi? Unataka kuniaibisha hapa? Anasema ngoja niende, naitwa kwenye stage pale. Oya, akujua kwamba huyu mshikaji ndio Enderman mwenyewe ase. Yaani mwandishi ambaye bidada anampenda ndio huyo mshikaji. Ameenda hapo mbele anahutubia, baadaye akawa amekutana kwambia kwa nini hukuniambia kama wewe ni Enderman? Akanambia na wewe kwa nini hukuniambia kwamba wewe ni mwanamke? Oya, ndo kama hivyo wakaishia wanapiga kisi na nini. Siku nyingine wakakutana baharini wanapiga piga stori, umeanza kunipenda lini na nini? Na mshikaji naye anasema mimi nimekupenda toka siku ya kwanza. Bidada naye anasema mimi nilikupenda mara nyingi toka ile siku tumekutana pale, ukanishika mkono na nini, ukanionyeshea heleni, na so hapo tu siku zile tuna kiss, yani kila kitu nimeanza kukupenda kitambo yani. Basi leo tena wakakutana hapa wakachapa kisi la mwisho, na hii ndio mwisho wa stori yetu. Ulikuwa na mimi Nyasa Finest, naitwa 20 nambari 20, na hapa ni Voca Simulizi. Bye bye, usahau kusubscribe hapo chini ya video.